Bana geuka nayo. Haya, Kizenga amejitangulizia mwenyewe. Kizenga! Fadhili Kizenga, Fadhili Kizenga yule yule ambaye aliwaua Area C ya Dodoma, anawatanguliza tena La Familia vijana wa Njoro. Ukija Moshi, kama kuna mitaa utatahadharishwa usipite kuanzia saa moja moja na kuendelea, na ugeni wako ni Njoro. Inavyoonekana Mawenzi Market wamepita mitaa hiyo usiku kabisa. Fadhili Kizenga anaiandikia goli la kwanza timu yake ya La Familia na goli lake la pili kwenye michuano hii. Alipambana vya kutosha Gumbo Mfaume, lakini ndio hivyo, pigwa auta moja maridadi sana, akaiweka kwenye paja, akatuliza chini moja, alipoweka tu ya pili, golikipa Gumbo Mfaume hakuwa na la kufanya zaidi ya kukubali yaishe, na kweli yakaisha. Akajikuta beki amewahi. Jaza kona ndefu ndani kule, kamata uzuri golikipa Gumbo Mfaume. Hamid Abdalla kutoka KCMC awasaidie kwa kwenye ile benchi lao wenyewe wamekamilika. Hivi ndivyo ambavyo Fadhili Kizenga alikuwa anataka kupiga goli la pili, lakini mwenzie katika nafasi ambayo angeweza kudash au kucheza na mwenzake ambaye alikuwa juu, yule mtaalamu mwenyewe na nguo zake za kishabiki zile, kionyesha kwamba yeye iko sawa sawa. Dakika 40 zimekatika, La Familia wakiongoza kwa goli moja la Fadhili Kizenga. Cheza uzuri Tesha, karibu au pasi fupi, inaonekana wakipiga zile ndefu ndo shughuli inabadilika. Haya, nafasi nyingine akajitangulizia ndefu mwenyewe Yoga Oscar anaiweka ndani huko, inatolewa nje, kona. Natoka kusema tusi wazuri kwa pasi fupi, ila kwa pasi ndefu wako sawa sawa vijana hawa. Pengine kwa sababu ni timu changa ndo kwanza ina miezi kama 11 hivi kwenda mwaka mmoja. Kwa hiyo bado wana ile soka la mbio, mkifika uwanjani mnakimbia, mkichoka ndo mnacheza panga pangua, wengine wanavaa wengine wanavua, kutafuta bingwa mkoa. Jaza ndani huko kwenye lango la Mawenzi, nagonga kichwa na Yoga, anaondosha beki Tesha. Edward Charles, Hussein Mbande. Na dakika 45 zimemalizika uwanja wa Ushirika, mzunguko wa tatu kombe la shirikisho la Azam Sports. Vijana wa La Familia wao ni mchezo wao wa nne, kwa sababu walianza ile preliminary au michezo ya awali kabisa kabla ya mzunguko wa kwanza.
Keni, acheni mwamuzi afanye yake. Imepigwa follow moja kwa moja. Kaa uzuri, anaondosha Frank Tesha. Joseph Mkoga. Abu Shomari natolewa nje. Mama kupunguza wachache, Abu anakunguta ile lakini azuiwa. Naingia kwenye himaya ya goalkeeper Kondo Shaibu, inaonekana pata dhoruba na mwamuzi anaamua kuita madaktari. Lakini shuti la kunguta ile Abu Shomari kubabatiza na ikawa nyepesi tu kwa goalkeeper Miraji. Miraji sasa hii anatolewa msobe msobe na wenzake. Wenzake waamua kumsaidia ili watafute haraka haraka goli la kusawazisha. Papatu papatu tu kwenye dimba. Kondo Shaibu abadilisha upande wa pili kule kuona itakuwaje. Dominic Amandus ochelewa kupiga. Frank Tesha, Omari Mbaruk kachezea 1-2 ile, ameingia nao Omari Mbaruk, jaza ndani kule, ochelewa Dominic Amandus anakaa imara, anauondosha Kennedy Adai. Hashim Athumani ameingia, mpira wake wa kwanza huo, anataka kuonesha vitu vingi na kuwa sio nzuri kwake. Kondo Shaibu maupenyeza ule sasa kumtafuta Mbande, lakini beki anakaa uzuri, anautoa nje beki ule.
Naam, asante sana. Hakika mwenye macho ambaye tazama Michael Malue pamoja na timu nzima hapo studio hii leo katika uwanja wa viwanja vya Ushirika hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Goli pekee la mfungaji Fadhili Kizenga ambaye yeye ndo ameipeleka moja kwa moja La Familia katika hatua ya 32 bora. Na ninaye hapa, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana kwa mchezo. Ilionekana pia mwalimu alikufanyia mabadiliko baada ya kufunga goli hilo, lakini kipindi cha pili ukarudi ku defense. Nini hasa ilikuwa sababu? Ukuwa na hamu ya kuongeza goli la pili?
Hapana, sio kwamba sababu ya kuongeza goli la pili, ila ndugu zetu hao walikuwa ni wako wazuri, ila mimi nacheza position tofauti. Ndio maana teacher akaanza kunirudisha nikaanza ku defense.
Ukianza kuangalia kipindi cha kwanza namna ambavyo uliwazidi wachezaji wa Mawenzi Market mbio, hebu tuambie furaha yako ipo namna gani kuivusha timu yako katika hatua inayofuata hii leo?
Furaha yangu mimi nafurahi sana kwa kuivusha La Familia kwenye hatua 32 bora, ila tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndio anapanga kila kitu, sawa eh? Na maagizo yote mwalimu aliyotupa tumefanyia kazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa timu ya daraja lenu daraja ya tatu ukifunga timu ya daraja la kwanza ni moja kati ya historia, lakini ungependa kukutana na timu za ligi kuu hapo mbele?
Ndio, ningependa kukutana na timu za ligi kuu. Mwenyewe pia nishawahi kucheza ligi kuu pia. Ndio, kwa hiyo nafurahi sana kucheza pia na timu za ligi kuu pia nafurahi sana.
Asante sana na hongera.
Asante sana. Sawa sana.
Na ni mchezaji ambaye amefunga bao pekee, lakini tupo na mwalimu kwanza hapa Musa Omar kwa upande wa Mawenzi, pengine anaweza kaongea. Mwalimu, anaonyesha hujafurahishwa kabisa, hata sura yako yenyewe inaonyesha hii leo.
Ni kweli. Unajua tournament kama hii ya yenyewe ambayo ni ya mtoano, mara nyingi unatokea uwe serious na unachokifanya, lakini sisi hatukuwa serious, hatukuwa serious. Huwezi kuwa unashiriki tournament kubwa kama hii hapa, unawakusanya wachezaji siku moja kabla ya mashindano, unawabeba saa 5 za usiku, unawafikisha hapa saa 9, wanaingia moja kwa moja uwanjani.
Ratiba kuijua mwalimu? Ratiba kuijua?
Hatukuwa sisi, nasema sisi hatukuwa serious. Yaani sisi uongozi wa timu hakuwa serious na haya mashindano. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja tu kwa ajili ya kucheza basi ili tuonekane tumecheza, lakini hatukuwa serious. Otherwise mimi niwashukuru wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamejitolea, namna ambavyo walivyocheza, performance walioonyesha. Tumedeserve kupoteza mchezo kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumezipoteza, wenzetu wamepata nafasi moja wameshinda, lakini otherwise hatukujiandaa na haya mashindano.
Wakati tunazungumzia, kumbuka kwamba uko ligi daraja ya kwanza na uko katika nafasi ya 5. Mambo si yatakuwa yale yale mwalimu?
Kwa sababu timu ndio moja kwa moja ndio imeingia kambini, kwa sababu imeletwa jana ndio imeingia kambini. Tunajiandaa ligi daraja la kwanza, lakini kwenye mashindano haya maana yake hatukuwa na maandalizi nayo.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru bwana.
Ni kocha mkuu kwa upande wa Mawenzi Market akieleza matatizo yake, lakini pia naye mwalimu, kabla ya kukupa hongera, nimefika tu wanasema Lwandamina. Kwa nini Lwandamina? Tunafahamu kwamba alikuwa ni kocha wa zamani wa timu ya Yanga. Kwa nini Lwandamina wanakuita hivyo baadhi ya wachezaji pamoja na mashabiki wa soka hapa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nadhani sijui labda walivyoona labda ni muonekano wangu na Lwandamina ni hivyo labda ndio mama kunipa hilo jina.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, mwalimu, ukianza kuangalia ni kipi ambacho ulikigundua kwa vijana wako mpaka hii leo unaivusha timu katika hatua ya 32 bora, uliwaambia nini? Kwa sababu ukianza kuangalia mwanzoni ulieleza kwamba unaenda kucheza na timu ambayo imekuzidi, iko ligi daraja ya kwanza, nyinyi mko ligi daraja la tatu.
Kimsingi kwanza niliheshimu Mawenzi Market. Nishawaambia kwamba tunapoenda lazima tuzuie afu tuende kushambulia kwa kushtukiza. Tulifanikiwa tukafanya hivyo na tukapata goli tukaongoza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nilijua kabisa lazima Mawenzi watakuja kupressurize. Kwa hiyo nikabadilisha mfumo, nikaongeza watu katikati wengi ili tuzidi kuzuia, na imetusaidia mpaka tumefika mwisho, tumewin game.
Mmekuwa mkibadilisha viwanja kutumia. Huu ni uwanja tofauti ambao ulitumia katika mchezo uliopita. Leo uwanja wa nyumbani umetumia katika uwanja wa Ushirika. Leo umeonyesha kutumia mipira mirefu sana. Nini hasa ilikuwa sababu?
Nilichogundua Mawenzi ni wazuri katika swala la kupossess mpira, ni wazuri. Sisi tuna watu ambao wanaweza kukimbia. Kwa hiyo tuliamua kupiga mipira mirefu ili tuweze kuwakimbiza, tuwapressurize kwa mipira hiyo. Sababu kwa mipira ya kupossess walikuwa wako vizuri kuliko sisi. Hilo ndio ni
Katika hatua ya 32 bora sasa unaombea kukutana na timu gani pengine ligi kuu au timu yoyote tu utakuwa tayari?
timu yoyote iwe ya ligi kuu, iwe ya daraja gani, mimi nitakutana nayo, nitajiandaa kama nilivyojiandaa na Mawenzi Market.
Asante sana, hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Ni kwa upande wa mwalimu Alois Matthew hii leo ambaye anamaliza katika mchezo huu kuwa shujaa kwa upande wa wachezaji wake, lakini mashabiki kiukweli walikuwa ni wengi ambao wamejitokeza katika uwanja wa viwanja vya Ushirika hii leo hapa Moshi, kama unavyojionea moja kwa moja wakiendelea kushabikia. Moja kati ya mshabiki ni huyu hapa, hongera sana.
Mimi naitwa Musa Saidi IKK Bizimani. Nimefurahia ushindi mnono sana. Mimi ni kamati ya ufundi, kwa anakuja mbele yangu na ua.
Wewe umecheza muda wote wewe.
Nimecheza muda wote, tunaenda Dodoma tukashinda, japokuwa kulikuwa na mvua, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nawakalisha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.